Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz Zuchu pamoja na MWIJAKU. Siku ya jana niliweza kukuletea kitu ambacho alikiandika MWIJAKU kupitia akaunti yake ya Instagram alipokuwa akimuwish happy birthday mwanadada Esma kwa kuandika kwamba happy birthday kiboko ya mawifi ving'ang'anizi, happy birthday kiboko ya mawifi wanaopiga ndere, wapiga ndere, kiboko ya mawifi wanaozinyemelea mali za kaka, kiboko ya mawifi wanaolazimisha ndoa. Happy birthday, Mungu akupe maisha marefu dada yangu kipenzi Esma Platnumz. Unajua ninavyokupenda na ninavyokuthamini. Jambo letu lile huu mwaka tulifanya kwa kufungua mall ya vitambaa Afrika Mashariki. Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo, watu wengi waliweza kumvaa MWIJAKU na kumshambulia sana kwamba kwa nini amwataki Zuchu. Japo MWIJAKU hakutaja jina, lakini sifa zote ambazo ameziandika hapa zinaenda moja kwa moja kwa Zuchu ambako wanamuita ni king'ang'anizi, anasema kiboka ving'ang'anizi, wapiga ndere. Zuchu anasemaga amemroga Diamond, lakini pia kulazimisha ndoa, Zuchu ndo analazimisha ndoa. Kwa hivyo watu wakasema ni Zuchu. Sasa watu wengi wakataka kusikia kwamba kitu gani ambacho Esma Platnumz atakifanya kwenye hii caption ya MWIJAKU ya kumtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa Esma, kwamba ni kitu gani ambacho Esma atakifanya. Sasa kwanza kabisa hapa kwenye comment section kwa MWIJAKU, Hamisa Mobetto eti Hamisa, Esma Platnumz hayupo. Alafu kwa nini nataja Hamisa badala ya Esma? So kwenye comment hapa section kwa MWIJAKU, Esma Platnumz hayupo. Hakuna comment yake hapa ambapo labda amejitokeza na kuandika chochote. Esma hajafanya hivyo, lakini pia nimepita kwenye akaunti yake huku, kuna watu wengi ambao chukua na zile wishes na kuziposti kwenye Instagram yake kwenye Insta story huku. So nikataka pia huko nijue kama labda ameposti caption ya MWIJAKU, lakini hapa sioni, naona tu hapa kuna ya huyu Kiki's Fashion ambako amekuja na kumwambia happy birthday baby, my baby girl. Esma akamwambia asante sana my sister, lakini pia kuna huyu director Ambrose na mwingine nani tena, kuna huyu hapa anaitwa Tulia Luxury Beach Villas, na nani tena mwingine, VJ Payne, Payne huyu ni wifi yake pia, Esma Platnumz, wifi yake wa kitambo sana. Sikia ile kwamba Payne sijui alibeba mimba yangu na nini, lakini akaitoa. Naye bwana pia ameweza kumtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa Esma Platnumz kwa kumwambia happy birthday Esma Platnumz. Esma akaja akasema thank you baby. Unaona bwana, kuna huyu Novio Knowless amekuja na kusema happy late ML. Manake nini hii? Alafu akamtagi hapa Esma Platnumz ambako hii ML ni my love inaonekana. Esma akaja akasema asante sana my love. So ya, lakini hapa naona MWIJAKU hayupo. MWIJAKU hayupo. Kwa hiyo mara yake hii caption Esma Platnumz kaikaushia. Kwa sababu light kama angelifanya chochote basi ingelizua gumzo sana. Watu wange kwa sababu jana kuna watu ambao walidai kwamba MWIJAKU atakuwa ametumwa, amelipwa, aandike hivyo amchafue Zuchu. So yeah, kwenye komenti za watu mbili tatu kwa MWIJAKU, kama huyu hapa anasema mjinga sana wewe katika ubora wako. Kwa sababu kwamba umeona yani huyu ni mjinga mtu mzima. Kwa sababu kwamba lo, wanaume kama mabinti.
Huyu akaja akasema pia kwamba we baba utakufa mdomo wazi. Kwa sasa kwamba Mwijaku una watoto lakini kumbuka kwamba una watoto lakini kumbuka hichi kitu kinamuumiza hadi mama yake Zuchu. Mungu ampe mwisho mwema yule mtoto. Kama mzazi nimesikitika sana, na nyuma ya hili wapo familia ya Diamond Platnumz, ndio maana unapata nguvu. Mungu kwamba ndio maana unapata nguvu. Mungu, kama Zuchu sio riziki ya Diamond Platnumz mtoe kule jamani, jamani, maana bila maombi hapa ni pagumu. Yakasa kwamba Mungu anasema kwamba Mungu amtoe kwa yule mtu anayeitwa Diamond. Kwa sababu kwamba wewe shida ulisema ESMA Platnumz ana maisha magumu, anauza vitambaa. Huyu akaja akasema pia kwamba hujasoma kwa Mange alipigwa mkwara. Kwa sababu kwamba si anataka awe kama yeye asioe, kwamba si anataka awe kama yeye asioe, kwani yeye huyo kaolewa. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba Mwijaku nguvu za kumwataki Zuchu unazielekeza kwamba ungezielekeza kwenye kutafuta mtoto wa pili, maana Marichui amesha kuwa, mtafutie mdogo wake sasa. Huyu akaja akasema pia kwamba muda wa kumpa mimba mkewa anautoa wapi na umbea atamwachia nani? Kwa sababu kwamba hata mke pia sio fala. Kashaona kuna shida sehemu, anaogopa kwamba anaogopa ataozaliwa itakuwaje? Maana hata huyo aliyopo ni mtu mzima, sio mtoto kierere kama somo wa Kidigo. Yakasa kwamba jamani, lakini si ni kweli au mwenzetu hukuonaga kipindi kile Mwijaku anatafuta kuja mjini, anatukana familia nzima, Mama Dangote na wanawe, mitusi michafu na kuzaririsha.